Kuna tofauti kati ya pendo la Mungu na pendo la kibinadamu. Kwenye Biblia neno upendo una maneno matatu tofauti. Neno la kwanza ni Philadelphia. Unajua mji wa Philadelphia? Ama Phileo. Sawa? Phileo ni upendo wa kidugu. Brotherly love wanasema upendo wa kidugu. Alafu kuna aina nyingine ya upendo wanaita eros. Kwa wale wanaojua lugha ya Kiingereza tunapata kitu kinaitwa erotic. Ni upendo ule wa jinsia mbili tofauti, mwanaume amempenda mwanamke, mwanamke amempenda mwanaume. Na huo upendo ni upendo ambao ni bogus. Na ndio chanzo cha matatizo na miiba kwenye maisha ya watu. Kwa sababu huu upendo eros, maana yake ni kwamba nikimpenda mtu nataka nimmiliki, nataka nimdhibiti, sitaki mwingine yoyote amkaribie. Huyu mtu ni kwa manufaa yangu mimi na kunifurahisha mimi na kukidhi kiu yangu mimi na kukidhi mahitaji yangu mimi. Anatakiwa aende vile ambavyo mimi nataka. Kama hataki kwenda, ugomvi unaanza. Mtu hataki tena. Ni sawa? Huwa anafurahishaga watu wanasema inaeleweka? Hii eros ndo shida kwenye hii dunia. Ni kupenda mimi. Na kwa maneno nahangaika kukubadilisha uwe ninavyotaka mimi. Ndoa ambazo zitakiwa sio na matatizo ni ndoa za watu wa duniani, sio kanisani. Mtu hataki tena. Je, tupige somo la ndoa kidogo hapa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wa Kristo tumeitwa tufanane na Kristo. Sawa? Kwa hiyo mme anapoanza sarakasi kujaribu kumfanya mke wake amfananie, awe into his image. Na mwanamke naye anaanza sarakasi, anataka huyu mme awe to her image, awe katika sura yake. Ndio vurugu zinapoanza. Na mwanaume anapotafuta kukidhi gepu la upendo kutoka kwa mwanamke, na huyu mwanamke naye anatafuta kufidia ili gepu la upendo kutoka kwa mwanaume, ni shida. Nani ananielewa kama mnielewe? Huyu mwanadamu kwanza ametokea kwenye anguko. Hajui upendo ni nini. Nasema lakini ameokoka. Najua, nikuulize wewe uliokoka, kwa nini ukikosea unajificha kwa Mungu? Unakosa ujasiri mbele zake. Alafu ukifanya vizuri, kama umekaa kwenye maombi hivi umefunga, haleluya na kelele, ukiimba muda wote unatabasamu. Haleluya, hale. Ukiwa umeakoroga, ukija hapo watu wakiimba haleluya unaangalia chini. Haleluya. Unaogopa hata kunyanyua uso. Sasa nataka upige picha, huyo mtu ndo anaenda kutafuta upendo kwake, ambaye kwake yeye upendo una masharti. Kwamba mtu anapendwa akifanya vizuri, akifanya vibaya anatakiwa aadhibiwe. Mtafika? Tunaenda kwenye aina ya tatu ya upendo, inaitwa agape. Agape sasa ni pendo la Mungu. Hili my friend, anakupenda kwa sababu ya yeye ni nani. Hata ukoroge vipi, anakupenda tu. Yaani atakupenda mpaka utafika mahali utalegea, utajisalimisha mwenyewe. Nawaambiaga watu, sikiliza. Unajua saa nyingine ukidai wewe ni smart kuliko Mungu utachemsha. Niliandikaga makala siku nyingi kwenye gazeti la Msema Kweli. Nikasema nyie wapendwa, msidai mnajua kuliko Mungu. Mungu alipiga watu gharika, huwa wote akaacha 8.
Akasema waliobakia watashika adabu. Wamemaliza tu, jamaa akalima mizabibu. Kitu cha kwanza kalewa, Nuhu akaanza kutembea uchi. Sio unanielewa? Akaenda kwa Lutu, Sodoma na Gomora, akasirika, akapiga kiberiti nchi nzima, kiberiti wote. Akaacha Lutu, mke akufika. Aligeuka. Unajua aligeukia nini? Lutu akaenda na binti zake wawili. Unajua alichofanya? Wakati wanafurahia uhuru, wamekwepa moto, pombe, binti zake wakalala naye. Kwa hiyo usiniambie vitisho vyako na mikwara yako. Ndio maana ukienda kuhubiria watu, usihubirie watu moto. Usihubirie kuna hukumu ya Mungu alipiga vyote hivyo na ikala kwake. Akajaribu upendo. Inalipa mpaka leo hii. Haleluya. Come on. Hiyo ndio inaitwa nini? Agape. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishalishika hilo litakusaidia. Ukijua kuwa Mungu anakupenda kwa sababu yeye ni upendo, na kwa kuwa wewe unaishi, basi una uhakika kwamba siku zote yeye atakuwa ni mwaminifu kwako. Always. Tafuta wanandoa wawili, yaani ndoa mbili, sawa? Alafu wote wakina baba wanasafiri, kazi zao ni za kusafiri, sawa? Kwa hiyo mbaba wa A anapanga nguo zake, anataka kuondoka, mke anaanza sasa, wewe uende ukahangaike, maana unakaa unawashwa. Mimi nakujua tu wewe. Uende ukachekacheka na wanawake huko, unakaa unakula raha tu huko, alafu si nyumbani Mungu anakuona eti. Hiyo ndo salamu ya kuondokea. Sawa? Tunakuja kwenye ndoa B. Mama anasema mume wangu safari njema, enjoy, najua eneo jipya hujawahi kwenda, furahi. Nakutakia amani. Kwa hao jamaa wameenda. B anasikia mume wangu furahia, enjoy safari. A, wewe. Swali ni hili, unadhani kati ya A na B yupi atakuwa ni rahisi kufanya vurugu? A. Maana anasema huyu mama hata nisipofanya bado anaona nimefanya. Kwa hiyo bora nifanye tu, akinilaumu anilaumu ya ukweli. Lakini huyu B anasema siwezi kumuumiza yule, ananiheshimu, ananipenda, ananiamini, siwezi kumfanyia namna hiyo. Kaa imefika point eh? Kwa hiyo nachotaka kusisitiza, sifundishi ndoa. Nachotaka kusisitiza ni kwamba inapokuja kwenye swala la kuhusiana na Mungu, iwe ni kwenye uponyaji, iwe ni kwenye kufunguliwa, iwe ni kwenye miujiza, iwe ni kwenye kutokana na mahitaji yako, tokea kwenye engo ya kwamba upendo wa Mungu, kwamba kila kitu ambacho Mungu anakifanya, anakifanya kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu. Sawa? Na msingi wa upendo wake kwa mwanadamu ni asili yake mwenyewe, kwamba yeye nini? Ni upendo, na huyu mwanadamu anaishi. Sawa?